Sauti moja, lugha moja, TAGOANE unganisha gospel artists.
Shalom mtazamaji wa BTV Online, nipo na mmoja kati ya MC machachari ambao alikuwa anaongoza mahali hapa. Unaitwa nani na ulikuwa unafanya nini?
Naitwa MC Mashauri. Tumekuwa hapa katika usiku wa nyama choma na TAGOANE. TAGOANE Tanzania Gospel Artist Network. Tumekuwepo mahali hapa kwa ajili ya kupokea na kuweza kuelewa TAGOANE kwa kina, mapana na marefu zaidi.
Mwitikio wa watu haukuwa mkubwa sana. Unadhani changamoto ni nini?
Siku zote mtoto anapozaliwa anapitia changamoto nyingi. Leo ni mara ya kwanza TAGOANE kutambulishwa Tanzania nzima ikianzia na Arusha. Kwa hiyo watu wamekuja, lakini wengine kwa sababu tu ya usiku na kadhalika, lakini watu wengi sana ambao walitamani kufika hapa, wengine wako safari na kadhalika, lakini wamekuja si haba, wamekuja wengi, tumewaona, wewe mwenyewe umewaona. Yes. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wale waimbaji ma producers, ma dancers, watangazaji wa radios na TV ambao wanakuwa na host vipindi vya gospel, wako watu wengi ambao ni wadau wa muziki wa Injili. Hapa tunazungumzia ni network ya wadau wa muziki wa Injili. Hatulengi waimbaji peke yao, tunalenga watu mbalimbali ambao wanakuwa wanaokamilisha ma gospel video shooters wanakuwa na shoot kazi za video za gospel. Kwa hiyo wako watu wengi sana. Kwa hiyo wale wote wanatakiwa kuwa ndani ya kapu la TAGOANE, kwaya, bendi, vikundi mbalimbali vya sifa na kuabudu makanisani. Hao wote ni wadau wa muziki wa Injili Tanzania. Ndio ambao tunawazungumza, ndio ambao tunawakaribisha waje katika network hii hapa. Inawaleta pamoja wasanii wa muziki wa Injili kwa pamoja, tunakutana, tunakuwa na sauti moja, tunakuwa na lugha moja, alafu tujikwamue kiuchumi.
Asante sana.
Asante, nikutakie wakati mzuri mtazamaji wa BTV.
Wala.
Sauti.